Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea Kenya, lakini sasa hivi yuko Tanzania kama tunavyofahamu. Yuko hapa Tanzania, anazidi kuenjoy yeye pamoja na mtoto wake wapo kwa Tanasha yuko kwa mzazi mwenzake, lakini pia mtoto yuko kwa babake mzazi. Kwa hiyo wanaenjoy, wanakula maisha. Na hapa jamani, ndo sehemu ambayo Tanasha Donna Oketch anaishi. Mara nyingi nakwambiaga vitu kama hivi na kuletea pia mavideo tofauti tofauti ambayo Tanasha Donna Oketch anakuwa na posti. Kwa hiyo hapo bwana ni sehemu ambapo Tanasha Donna Oketch anaishi. So Tanasha bado anazidi kuongea. Inavyoonekana ni kwamba alikerwa sana na ile issue ya Mange Kimambi pamoja na wadaku wengine mitandaoni huko kusema kwamba mtoto wake ambaye ni NJ ana ile autism au ana ugonjwa wa autism au wanaita kwa Kiswahili wanaita, nimesahau bwana, kwa Kiswahili wanaita nini? I don't know, lakini nimesahau kidogo. Lakini kwa kifupi tunasema ni uzubaifu, au sio? Ya mtoto anakuwa mzito kuongea, kama Tanasha Donna Oketch wanasema, Mange Kimambi pamoja na wadau wengine wanasema mtoto ni mzito kuongea, kutengeneza maneno na vitu kama hivyo. Kuna siku juzi nadhani, kama sio juzi ni jana, niweza kukuletea kuhusiana na aina ya autism ambayo yuko nao huyo mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Watu walisema ni kutengeneza tu maneno, kuzungumza. Basi uzubaifu ambao yuko nao ni kuzungumza, lakini kucheza na kila kitu yeye yuko fresh, kwa sababu kwenye autism au uzubaifu upo aina nyingi. Kuna mwingine uzubaifu hata kucheza achezi, ameganda tu, amekaa, ametulia na waangaliaga tu watoto wengine, lakini yeye mtoto wa Tanasha Donna Oketch anacheza na watoto wengine na nini, lakini kwenye kuzungumza ndo watu wanaona kama kuna shida. So hiyo wanaita ni DVD, au sio? Ya, ni DVD. Jana niliweza kukuletea kirefu chake na nikaweza kukuambia kwa urefu zaidi ni ugonjwa aina gani na vitu kama hivyo. Wadau wanasema hivyo. Na Tanasha Donna Oketch aliweza kuwajibu siku ya jana akamwambia kwamba jamani, mnatoa ushauri kwa vitu ambavyo haviwahusu na ushauri pasipo kuombwa. Anasema kwamba mnaongea vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Hebu kaini kimya bwana kwenye vitu ambavyo hamvijui. So Tanasha hajakomea tu kuwajibu kwenye Instagram yake, lakini pia hata kwenye Snapchat yake huko bado amezidi kuonekana kwamba amekerwa na kile kitu ambacho watu walikizungumza siku ya jana, kuonekana kwamba eti mtoto wake ako na ugonjwa. So hapa amekuja na kuposti video, alafu akiwa anasikiliza ile ngoma ya Darasa hii hapa.
I don't care what you talk about.
Unaona bwana kwamba I don't care what you talk about.
I don't care, I don't care, I don't dare, so care. Do I look like I care?
So hapa kitu ambacho Tanasha Donna Oketch bwana akaja akaandika ni kwamba do I look like I care, kwamba hivi nyie kwa jinsi ambavyo mnaniona mimi ni kama vile najali hayo maneno yenu mnayozungumza.
I don't care where you came from.
Unaona bwana, so ameposti hiyo video, lakini pia akiwa akaandika hayo maneno kwamba do I look like I care, kwamba mimi naonekana kama najali mnie mnaoyazungumza.
I don't.
Lakini pia akukomea tu hapo, akaja akasema kwamba to speak without knowledge is to shoot without aiming. Anasema fool's language, kwamba bwana, kuzungumza pasipokuwa na uelewa wa kile kitu ambacho unakizungumza ni sawasawa na mtu aliyeshoot risasi au aliyefyatua risasi pasipokuwa, yani hovyo hovyo, pasipokuwa na target maalum. Unaona bwana, kuzungumza bila kuwa na knowledge kwenye kile kitu ambacho unakizungumza ni sawasawa na kushoot risasi pasipokuwa na target maalum. Anasema full language. Hiyo au ni lugha ya mazuzu, ni lugha ya wajinga. Unaona bwana. So ya huyo ni Tanasha Donna Oketch, bado anazidi kuonekana kwamba kile kitu ambacho watu wanakizungumza kuhusiana na mtoto wake ni wanazungumza pasipokuwa na knowledge. Ni sawasawa na mtu aliyeshoot risasi pasipokuwa na target maalum. Kwa hiyo ya huyo ni Tanasha Donna Oketch anawaambia hivyo. Ni Tanasha Donna Oketch anawaambia hivyo. By the way, Watu wengi wanasema bwana, yule mtoto hana ugonjwa wowote, ni watu tu wanataka kuzusha na kuanza kuzungumza vitu ambavyo hawana knowledge navyo. Unaona bwana, hawana knowledge navyo. Watu wanasema kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba mimi mtoto wangu bwana ameanza kuzungumza akiwa mkubwa, akiwa na miaka 4 kawaida. Unaona bwana, watoto kuna wengine ambao wanaanza kuzungumza wakiwa na miaka 2, lakini kuna wengine ambao wanaanza kuzungumza wakiwa na miaka 4 mpaka 4 na nusu. Unaona bwana. So yeah, vitu kama hivyo vinawezekana kabisa. Kuna mtu siku moja nimekutana naye kwenye mitandao ya kijamii anasema mtoto wake ana miaka 7 sasa, ameanza paka na shule lakini bado kuzungumza vizuri hawezi. Anasema kwamba anaweza kuhesabu, anaweza kuhesabu lakini pia na kufanyaje zile A B C D E kuzisema na nini, lakini mzazi anasema kwamba nikikaa naye kuzungumza naye labda vipi masomo shuleni, kujibu ili inakuwa ni shida, mtoto anabaki tu ananiangalia. Unaona bwana. Kwa hiyo akawa anatafuta ushauri kwamba bwana nini cha kufanya, fanyaje na nini. Kwa hiyo maana yake si tu Tanasha Donna Oketch eti mtoto wake ndo amechelewa kuzungumza mpaka aonekane ni mgonjwa, hapana. Kuna watu ambao mtoto ana miaka 7 lakini bado hajajua kuzungumza vizuri. Lakini watu walimwambia kwamba jaribu tu ku take time, huo unamzungumzisha mara nyingi nyingi. Unaona bwana, yani matibabu ndo hayo, kumzungumzisha mara nyingi nyingi, kumongeresha, kufanyaje, kumtumatuma vitu vya hapa na pale na nini, yani achangamane pia na watoto wenzake, asikae sana ndani, kwa sababu mara nyingi watoto ambao wanakaa ndani, hata mtoto wa Tanasha Donna Oketch pia watu wengi wanasema kwamba inawezekana akawa shida yake ni kukaa sana ndani. Akikaa sana ndani, maana yake ni kwamba anakosa ile kujua vitu vingi, kwa sababu anapokuwa na watoto wengine, anapojichanganya na watoto wengine ndo anapojua vitu vingi sana, au sio? Watoto wanamuongelesha, wanafanyaje, kwa hiyo anakuwa ana kalili baadhi ya vitu anaviweka akilini na kuelewa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.